Israeli sijui nini, we unamwacha babako. Nikamwambia nyie muwe na akili kichwani, I want to timamu. Na mimi nikaongea live, nikawaambia kwamba hivi mnaniletea uchizi wenu na mimi hamunifahamu vizuri.
Wakawa wanasemaje sasa? Wanasemaje?
Wananitukana mimi, sijui, sielewi.
Kwa nini sasa? Wanakutukana
Wananitukana kaka,
au wanasema mtoto wako amfanyaje? Au wanakutukana wanasema, yani wanatukana matusi gani?
wanatukana matusi yale, wanatukana eti yule ni kafara. Nikawaambia kafara mama yenu, fanyeni chenye mnataka. Nimewajibu vile vile, nikawaambia kwamba kama mnataka vurugu kwangu mimi nitawaumiza, hamunijui, hamunifahamu. Nikawaeleza mpaka TZ.
Kwa hiyo wewe uwaambii kwamba mtoto wangu ana hela.
Nimewaeleza, nimewaambia kwamba msinichezee, mimi sio wa kunichezea.
Uone mtoto wako magari yote amepaki yale pale yako pale yote yake. Kyela nani ana magari kama yale?
Amna, amna, unatisha babangu. Unatisha.
Twende ukaonyesha watu wako wa Kyela, waambie hao wanaokuangalia, mjomba njoo waonyeshe. Waambie watu wako wa Kyela.
Wananitisha
Wanakuona watu wa Kyela hapa, waambie wasikutishe.
na wanasema eti kwamba mimi babangu matusi kibao tu huko mjini huko, wanatukana, wanaporomosha,
Wanakutukana. Sasa njoo warudishie matusi tukiwa tumesimama mbele ya magari ya mtoto wako. Au wewe unasemaje?
ndio kitu kama hicho.
Njoo hapo.
Wanatukana matusi mjini.
Sasa waambie kijana wangu haya magari yote yako.
Hawajui.
Au nikupandishe kwenye moja. Njoo. Njoo waambie wale. Wanasemaje?
Yani wanatukana matusi ya ajabu,
Kwa nini? Wajibu na wenyewe. Wanasema wewe ni kafara.
kafara.
Kwamba mimi nimekutoa kafara wewe.
Ndio kitu kama hicho.
Ndio wanachosema.
Wanasema mimi kafara, mimi ukote huko mjini, yani wananishambulia shambulizi.
Kwa hiyo sasa lakini hela si bado unazo?
Mimi ninazo hizi hapa na wala yani sitani bado, yani sijakula hata kula, yani naweka kuku. Jana ndio nimetoa hapo 10,000 ndio nimekula.
Sasa kabisa mchezo.
Kwa nini watu wananiletea mkieso ngubika mukabundu
Ofisa.
ngufisa mkati kabisa, yani ziliyebaki.
Mkate.
Kuna jamaa mmoja akataka kwamba kunikaba, bila hivyo asingekuwa yule mwenye pikipiki. Hizi ziliyebaki babangu,
Hesabu mjomba.
hizi
Watu jana wakahisi sijakupa.
hizi hapa,
Wakahisi tunatania sijakupa. Waonyeshe hela zako.
hizi hapa baba, hizi hapa na zingine pale penyewe nalala pale ndio nimelipa 20 kamili. Hizi hapa
Walikuwa wanakudai kodi ya nyumba. Kwa hiyo umewalipa, umeambia mimi tajiri.
hizi hapa
Mtoto wangu amekuja.
amekuja.
Walikuwa wanakudai 20 kodi ya nyumba. Umelipa. Jiweke kule kule asije akakuibia bwana. Jiweke kule kule.
Naomba unipangie babangu, nipangie vile vile. Yani watu wengine yani wanaona kwamba wewe kafara.
Yaani wanakuambia wewe ni kafara. Waambie kafara bibi yao. Hujawaambia?
Nimewaambia
Waambie Kasibu niko na mshua hapa. Mshua wanamtania wanasema eti yeye ametolewa kafara.
hawaoni kwamba yani mimi natembea Kama mtoto mdogo.
Hii hapa. Shika hii hapa hela. Umetumia 10,000 tu toka jana.
Jana 10,000 tu peke yake.
Peke yake. Sasa waambie. Umeona magari yote haya ya mtoto wako? Unaona? Umeona hawa wote?
Yote
Wote wale ni wajukuu zako, wote wale mimi ni watoto wangu wale. Wote hao unaona.
sana vibaya mno,
Wote ni watoto wangu. Umeona walivyo?
yaani kinoma.
Na huyu ni rafiki yangu wa Kenya, msalimie kidogo.
Nitamsalimia, ngoja niweke kidogo huko.
Uweke hela kwanza.
Watu wajanja wasio wakaninyoporola. Nitakula nini kesho?
Umeficha kabisa huko ndani.
Nimeficha kabisa huko ndani.
Ni jikabundu lero.
Jisende mere nkati.
Lengo safiri eh?
Okay. Basi niweke tu. Atakayechukua nani?
Hamna pesa vizuri. Hawakuogopi.
Ndikenyamana
Na kandiso.
kiandiso.
Kinyamara kandiso.
Kenyamana kandiso.
Yaani hapa baba, kwa kweli mimi naongea kiutu, kiubinadamu. Nililazwa nikawa naumwa, nikapika mpaka damu, lakini nikamshukuru Mwenyezi Mungu. Yule dokta akanichoma sindano na nikalazwa, nikatia huruma baba.
Unamkumbuka ulinitumia video yake?
Bwana, hali yako bwana?
Asalamu alaykum.
Salamu, unaendelea vizuri?
Ndio baba, nashukuru,
Mungu ni mwema.
nakushukuru baba, nakushukuru na Mwenyezi Mungu akuongeze gari ingine.
Asante. Nashukuru.
Watu wa Kyela yani wana mdomo, hawajui. Mtu anakuja huku Kyela, yani wenyewe yani hawajui.
Tuwasamee bure basi.
Nashukuru, asante,
Karibu tafuta sehemu ukae wakuletea chakula kizuri ule na soda unywe. Umeelewa mzee?
nashukuru,
Na soda unywe utulie.
nashukuru.
Haya.